Mtoto wa watu, wacha kaa hivyo, yaani umejua kumbe jui. Tatizo za dunia zimekupoteza kusema hali ulipotoka. Wazazi wanateseka, natamani kukuona sana. Uchungu wa mwana jueni mzazi, naenda jule hali, wacha kaa mbali, kiakili, kimwili, kujiganda, kujikana. Miaka 17, hujawahi kupiga simu hata kuwapa tabasamu. Na wewe ndiye mwana mmoja unayependwa na baba na mama, walikulipia karo, ukamaliza masomo na kupata kazi na kuleta mgomo ya kutokwenda nyumbani kupata baraka kutoka kwa wazazi waliokuzaa, kulea, kulinda hadi ukawa mkubwa, ukakoma kiakili.
Upo kweli yani. Hivyo kwenyewe wenyewe endelea hivyo utaishi hapa.
Na bamia tu peke yake mwanangu hapa mimi.
Da, basi mimi jana kuna mzee nilimpiga boko, alinipa tenga nikamregesha 50 chenchi yake.
Aliingia cha kike huyo mwanangu huyo.
Bana. Lakini sasa timing yake zakatokea sasa hivyo mzee, maana ndo time yake.
Baba. Uliwahi jana, ulifunga fresh wewe.
Ah, muona mzee mwenyewe.
Ehe, nguo ni hizi hizi za jana. Wewe jana ukanifanyaje kijana wewe?
Nifanyaje mzee wangu?
Mimi kapata hela nyingi kwa regesha 50 tu peke yake. Nafika nyumbani angalia hela yangu impungua 1000 nzima.
Ah, kwa mzee wangu nipa pesa ngapi mzee wangu?
Mimi nikapatia 1000 jana, alafu kanipatia 50.
Ah, mzee wangu jifikirie vizuri bana vile ulivyonipa mzee wangu.
Yaani utakunichukulia mimi hapa na kilimbovu eh?
Ah ah.
Ni mtoto eh?
Sikuchukulie hivyo mzee wangu.
Yaani mimi ni mtoto kama wewe. Wewe kijana nakuchukulia kijana mzuri, kumbe wewe ni wale wale kama wale wale ya kule juu.
Ah, mimi si muuni mzee wangu, na mimi sifananisha na watu wa stage nyingine bwana.
Wewe ni muuni tu. Kama ingekuwa si muuni jana ungeregesha ile pesa yangu ya halali.
Mzee na kile unachokiongea lakini
Mimi na hakika kabisa asilimia kwa asilimia, umri wangu nimefika, siwezi kumfuata kijana huyu kwa shilingi 1000. Wewe nilipa shilingi 1000 jana, akaregesha change shilingi 50.
50 yenyewe.
Ah, mzee wangu jifikirie vizuri mzee wangu bwana.
Wewe usinichukulie mimi ni mtoto kama wewe. Mimi na akili yangu timamu sana.
Naelewa mzee wangu.
Na sasa kama unanielewa, pia unielewe kuniregesha pesa yangu, ila sivyo pana chimbika.
Ah, lakini mzee wangu mimi siwezi bana kukuchukulia pesa yako mzee wangu.
Nakwambia niregeshe pesa yangu ya kwanza hiyo.
Oh, kweli ama ni uongo? Ulichukua pesa yao mzee babu.
Ah, huyu mzee mimi sikuchukua pesa yake mzee.
Niregeshe pesa yangu ni ya pili hiyo.
Ah, mzee wangu mimi sikuchukulia.
Nakwambia uniregeshe pesa yangu ni ya tatu hiyo. Sikuja hapa nichelewe na kugombana na wewe. Sikiza bwana.
Wasemaje sasa wewe? Mrejeshe pesa zake.
Hebu leta pesa yangu.
Buda.
Hebu tulia, tulia.
Buda tulia, buda, tulia, tulia.
Tulia wewe tu. Pesa yangu utapata.
Atakupa pesa yako, atakupa pesa yako,
Hebu toa pesa, toa pesa.
Ah, sawa.
atakupa pesa yako.
Toa pesa.
Sawa mzee.
Toa pesa.
Atakupa pesa yako, atakupa.
Ikiwa nyinyi vijana mna mtindo wa namna hii, hapa patachafua.
Atakupa pesa yako, atakupa.
Hamtasimama tena.
Watuchafulia jina hapa stage, atakupa pesa yako.
Hapa toa pesa, toa pesa, toa pesa.
Ah, sawa sawa.
Leta pesa.
Aishe bana, poa.
Wewe, ungenipa hapa ningechimbika.
Sasa nilikwambia baba, watu wengine nuksi babu.
Ndio kama hivyo sasa. Tushamuona mzee mwenyewe sasa mambo yake.
Usibebe watu wengine naye nuksi bana.
Rudi nyumbani.